Karibu.
Asante.
Nimekuleta nini?
Baby, mbona unanitisha na kwa nini unanizuia kuingia ndani leo na sio kawaida yako lakini?
Mpaka nikwambie uje. Leo sijakwambia uje hapa.
Ina maisha hizi sheria zimeanza leo. Mbona siku zote nakuja naingia?
Aya, sema kilichokuleta. Niambie.
Baby, samahani kwa usumbufu. Sababu baby wewe ndio umenitisha.
Sema kilichokuleta.
Mimi na mimba yako baby, afu na ukiangalia nyumbani na mimba yako.
Unasemaje? Ya kwangu? Ya kwangu?
Ndio. Wewe si ndio mpenzi wangu, kwani unaniuliza maswali yako?
Na nipe hiyo mimba uondoke.
Mpenzi wangu, mimba siko ndani jamani, mimba iko tumboni natoka. Ninayo mimba yako hapa, nimekuja kwa ajili yako na nina mimba yako.
Hebu kwanza, hebu. Wewe hapa ondoka.
Baby, sikubali. Wewe ulikuwa unafanya nini ndani? Mimi siwezi nikatoka na mpenzi wangu kwa muda mrefu. Mbona sijaenda sehemu nyingine nikaja hapa leo unanifukuza? Kwa kosa gani ambalo mimi nimekufanyia?
Nimesema hivi. Kama kuna kitu kimekuleta unaniambia hapa.
Nayo mimba yako hapa, nimekuja kwa ajili yako na nina mimba yako.
Hebu kwanza, hebu. Wewe hapa ondoka.
Baby, ina maisha mimi leo unanifukuza kwa sababu ya kushika mimba yako baby.
Sawa? Oh.
Sitaki. Sitaki.
Ukivunja huo mlango nikija hapo nje shauri yako.
Sitaki.
Sasa
Safi. Mhm. Leta ripoti za ndani.
ile mgonjwa wetu amejifungua lakini mtoto bahati mbaya.
Unasema?
Amejifungua lakini mtoto bahati mbaya.
Huyu wa kwangu mimi au huyu mjukuu wangu?
Huyu wa kwako wewe.
Aliyefariki wewe mjukuu wangu au mimi mwanangu?
Amekufa mjukuu wako.
Mjukuu wangu. Mafaya. Sio mamoja. Ah, mwanao.
Baba, binti mwenyewe ndo huyu.
Ah, binti ndio huyo hapo. Huyo hapo.
Na bwana alimpata mimba yuko wapi?
Ah, mabwana sasa hupatikana mitaani hapa. Ndio wale.
Sasa mama, haina shida. Kutokana na mila na desturi zetu, inabidi niondoke na binti tukatupe ndaka pamoja na mimi.
We ishi hapo hapo. Yaani mimi baba Faria swala hili sikubali. Lindi nzima bwana huyu ndo ntupa ndaka, Lindi nzima laje kutupa na mwanangu mimi, hiyo haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa, sitaki.
Oh, sasa hii habari gani sasa? Si unaona? Umenaisha kazi zangu umeleta kwa swala kama hili.
Hawa wanawake sasa wana adabu.
Wanawake sawa sasa hivi wakalia kitu gani bwana? Umenisumbua na kazi zangu na kazi nyingi bwana.
Sasa hili wewe lisikupe tabu. Wanawake wa sasa hawa heshima zao kidogo zinakuwa zimepungua.
Sio wanawake wa sasa, ina maana hawajui kwamba mila na desturi wale.
Mila zipo na nikwambia hili lazima liwezekane, lazima lifanyike.
Sasa ona, umenachisha kazi zangu bwana.
Huyu nitamchukua Faria, nitamleta nyumbani ili swala hili liweze kukamilika.
Sawa, tuendekeze mila bwana.
Mila lazima tutoke. Basi ngoja nikusindikize kidogo.
Haya sawa.